Naitwa Bernard Magogo. Kwa hiyo tulijitahidi baada ya kupoteza yale magoli matano, kipindi cha pili tumeenda kujitahidi kurekebisha, at least vijana kidogo walinielewa.
Plani yako ilikuwa ipi katika mchezo wa leo?
Plani yangu nilisema kabisa kwa Yanga ni timu kubwa, lazima tuiheshimu. Kwa hiyo tumeshindwa kutekeleza yale tuliyoelekezana, ndio maana tumeadhibiwa.
Uliwafuatilia katika michezo hivi karibuni kwa ajili ya kuweza kujua namna ya kukabiliana nao?
Nimeifuatilia kwa sababu Yanga naiangalia naitizama kila siku. Kwa hiyo nilikuwa nimeifuatilia.
Ulivyorudi vyumbani, ulizungumza nini na wachezaji wako? Maana kuna muda mlikuwa kama mkikaa na mpira vizuri, mkikaribia lango la wapinzani, tofauti na kipindi cha kwanza.
Nilirekebisha hilo, ndio maana hata kuna substitute nilizifanya. Kwa hiyo zile sub unaona zilienda zilinisaidia. Ndio maana niliwaelekeza tujitahidi tukae na mpira, tucheze, tutoke, tushambulie, twende kwao, tusicheze sana chini kwetu. Twende kwao, tumepoteza basi turudi kama tulivyokuwa tumeelekezana. At least kidogo kipindi cha pili imesaidia.
Unasema kwamba unakiri uliwafuatilia na ukawaambia wachezaji wako Yanga ni timu kubwa. Wakati unawafuatilia, uligundua udhaifu wa Yanga uko wapi kabla ya mechi?
Udhaifu wa Yanga upo.
Sehemu gani?
Yanga sana, Yanga ni wazuri sana. Yanga ni wazuri kuanzia kwenye midfield kwenda juu.
Shida ipo wapi?
Lakini kuanzia chini hapo kwenye backline Yanga bado hawako sawa. Kwa hiyo kama unapata kama timu yako iko vizuri, ukiwapiga pressure vizuri, natumaini ni rahisi sana kutoka na matokeo ukiwa unacheza na Yanga.
Kwa maana
Ukishajua makosa yake.
kwamba ukifanya pressing ya aina yake unaweza ukapata kitu.
Ni kweli ukiwafanyia pressing na wenyewe huwa wanapotea. Kwa hiyo sasa sisi tulivyokuwa tumeelekezana hatukwenda vile na wachezaji wangu hawakwenda vile kama nilivyoelekeza. Kwa hiyo makosa tuliyofanya sisi ndio aliyofanya tumeadhibiwa, kwa sababu ukiangalia hamna goli Yanga walilofunga kusema wamefunga goli la maana. Kwa wametengeneza goli likaenda likapatikana. Hadi wachezaji wangu wa lose ndio Yanga wanatumia transition wanaenda kuscore.
Kwa maana hiyo hakuna goli lolote la ubunifu ambalo Yanga amefunga.
Kwangu mimi sijaona, labda ile la mwisho ambao Juma katoa cross, yule Yusufu kafunga. Hilo at least kweli goli linaonekana limetengenezwa. Lakini
Katika magoli 8, moja tu ndo la ubunifu.
ndio nilichokiona mimi. Yote kwa yote nawapa hongera Yanga, wameshinda. Basi na sisi tunarudi kujipanga kwa ajili ya First League.
Mwalimu.
Wote tunafahamu Yanga ni Giants, miongoni mwa klabu kubwa hapa Tanzania na inacheza vizuri sana, na hata ukiangalia ina muda mrefu sana alikuwa hajapoteza katika ligi kuu, imepoteza dhidi ya Ihefu. Ulivyokuwa unakuja kucheza na dhidi ya Yanga, akili yako iliambiwaje? Nitafuta sare niondoke na mapointi au ulikuwa unataka ushindi ndani ya dakika 90?
Mimi nilikuwa nacheza mpira kwa ajili ya mapambano na kutafuta ushindi. Imeshindikana ushindi, tupate sare. Lakini vyote vimeshindikana, nimepoteza mchezo. Kwa hilo nakiri nimepoteza mchezo. Basi haina namna, tunarudi kwenye uwanja wa mazoezi kwa ajili ya kuendelea kujipanga na First League. FA tumeshatoka. Kwa hiyo tunarudi tunajipanga kwa ajili ya First League.